Pia nafasi hii kuishukuru serikali kupitia Wizara ya Mifugo na Uvuvi kwa kuendelea kuweka mazingira mazuri kwa wadau wa maendeleo na kutoa michango yao ili kuhakikisha sekta ya uvuvi inakuwa na kuleta manufaa kwa jamii. Kipekee natoa shukrani kwa USAID na Sea Sense kwa kuchagua wilaya ya Bagamoyo kuwa mojawapo ya eneo la utekelezaji wa mradi huu ulio muhimu. Ndugu washiriki, ni faraja kubwa kwangu siku ya leo kushuhudia jitihada zinazofanyika katika kuhakikisha rasilimali za bahari zinalindwa kwa manufaa ya kizazi cha sasa na kijacho, kwani bahari ni rasilimali muhimu sana, sio tu kwa ajili ya mazingira bali pia kwa uchumi na maisha ya watu wetu. Ila na nilipopata taarifa kuja kwenye uzinduzi huu, nilikuwa najaribu kuwaza imetokea tu kwa bahati kwamba hii tarehe imepangwa leo au ilipangwa kimkakati. Na katika maelezo ya awali sijaweza kupata hilo jibu, kwa nini wamepanga huu mradi mzinduo kwa tarehe ya leo. Nilikuwa najaribu kutafakari, lakini hata kwenye maelezo ya awali nao sikuweza kupata jibu. Kwa nini nasema hivyo? Nasema hivyo kwa sababu wiki hii kuna mkutano mkubwa sana wa kimataifa unaoendelea pale kwenye ukumbi wa Julius Nyerere Convention Center. Ni mkutano wa 8 wa mawaziri wa nchi wanachama wa jumuiya za nchi za Afrika, Caribbean na Pacific, yani OACPS, katika sekta ya uvuvi na uchumi wa bluu. Kwa hiyo ni mkutano ambao Sea Sense nimeona hii wiki ni muhimu kweli. Kwa hiyo ni ya kihistoria. Hapa Bagamoyo mnazindua mradi na wakati huo Tanzania imekuwa mwenyeji wa mkutano mkubwa. Na katika mkutano huo kutakuwa kuna maazimio ambayo nchi wanachama watakiwa wayatekeleze. Lakini kwa uchache nakumbuka alisema kwamba tuna wajibu wa kuweka mikakati ya kulinda mazingira na hiyo mikakati itekelezwe. Na naona huu mradi umo umo katika yale maagizo ambayo Mheshimiwa Rais aliyatoa kwenye mkutano huo jana kupitia kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu. Vile aliagiza tuandae utaratibu wa kuwekeza na kufanya utafiti wa kisayansi katika bahari, mito na maziwa. Na maeneo mengine alielekeza tufanye kazi na wadau na taasisi za fedha kwa ajili ya miradi ya pamoja. Sasa hapa tunaona wenzetu wa Sea Sense wanashirikiana na USAID, ni wadau tunatekeleza mradi. Katika mkoa wa Pwani, wilaya Bagamoyo, uchumi wake kama unavyofahamu, maisha ya watu wake yameunganishwa moja kwa moja na bahari ya Hindi kupitia uvuvi, utalii, usafirishaji. Na zaidi ya 70% ya wananchi wa halmashauri ya Bagamoyo, wale ambao pembezoni mwa na ufukwe, yanategemea sana kiuchumi mazao bahari na shughuli za uvuvi. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba huu mradi huu ni muhimu kwetu kwa sababu unahusu chanzo cha mapato ya wananchi wetu. Lakini unapovuna lazima uhakikishe kwamba kuna uendelevu, si ndio? Sustainability. Kwa hiyo huu mradi mikakati yake inahakikisha kwamba zile fursa zipo, lakini vile tunatunza dhidi ya uharibifu, kwa sababu vikipotea hatutakuwa na sehemu tena ya kuvuna. Vile vile pwani ya Bagamoyo yenye ukubwa wa kilomita za mraba 100 imebarikiwa kuwa na maeneo ya mchanga, matope, miamba, matumbawe, nyanda za nyasi za bahari, mito, mifereji ya maji na milango ambayo ni muhimu kwa maisha ya viumbe hai baharini. Hata hivyo, rasilimali za bahari katika eneo hilo zipo hatarini kutokana na changamoto za kimazingira kama vile uchafuzi, uvuvi haramu na mabadiliko ya tabia nchi kama alivyoeleza afisa uvuvi halmashauri ya wilaya Bagamoyo. Serikali imeendelea kuchukua hatua mbalimbali kwa kushirikiana na wadau kuhakikisha mazingira ya bahari yanalindwa na kutunzwa kwa kuhimiza uvunaji na matumizi endelevu ya rasilimali za bahari. Hivi karibuni kupitia Wizara ya Mifugo na Uvuvi tumeshuhudia kampeni mbalimbali za kuhifadhi bahari na mazingira ya pwani. Kuwa mradi wa USAID Heshimu Bahari utakaotekelezwa hapa Bagamoyo katika eneo la pamoja la usimamizi wa uvuvi la Kiduka, ama kwa Kiingereza Kiduka Collaborative Fisheries Management Area, Yani Kiduka CFMA, ni wa kipekee kwani utakuja kuongeza juhudi za pamoja katika kutatua changamoto zinazokabili mazingira ya bahari na uhai wa viumbe vilivyomo ndani yake. Kwenye hili napenda kupongeza uwepo wa waheshimiwa madiwani ambao wako karibu na wananchi, ambao wapo hapa kama washiriki, kwa hiyo wanaweza kuelewa vizuri huu mradi na kama balozi wetu na wananchi ambao ndio watekelezaji. Kama ilivyoelezwa katika mawasilisho yaliyopita, mradi huu utaenda kuongeza tija katika uchumi wa blue, yani blue economy, kwa kufanya mambo yafuatayo. La kwanza, kutoa elimu kwa jamii zetu kuhusu umuhimu wa utunzaji wa rasilimali za bahari na pwani. La pili, kuwajengea wakazi wa Bagamoyo uwezo wa kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Tatu, kusaidia kuboresha hali ya maisha kwa kuondoa umaskini. Nne, kupambana na uvuvi haramu. Na tano, kuchochea ushirikiano baina ya jamii, serikali na sekta binafsi katika juhudi za kutunza mazingira ya bahari. Hii itasaidia kufikia dhamira ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, juu ya kuhifadhi mazingira ikiwemo bahari. Pia itasaidia kuimarisha matumizi endelevu ya rasilimali za bahari na fursa zilizopo na hatimaye kutunza na kukuza uchumi wa bluu na kuboresha hali ya maisha ya wananchi katika maeneo haya. Ndugu washiriki, nitoe wito kwa viongozi na watendaji katika ngazi za wilaya na halmashauri ya Bagamoyo kushirikiana na management ya Sea Sense na vikundi vya usimamizi wa bahari na pwani, yani BMUs, kuhakikisha malengo ya mradi huu yanafikiwa kwa kuzingatia sheria, kanuni na taratibu. Hii
Mradi huu kama ilivyo miradi mingine unalenga hasa kuona kwamba rasilimali za bahari zinatumika katika hali ya uendelevu kwa kizazi cha leo na kizazi kijacho. Hii inatokana na ukweli kwamba rasilimali hizi zimekuwa zikipungua kwa kasi. Moja ikiwepo ni uvuvi ambao sio endelevu, lakini bado viko vitendo vya uvuvi haramu, lakini bado kuna hali ya uchafuzi wa mazingira. Hizi zikiwa ni baadhi ya changamoto tunazokabiliana nazo na lazima tuzifanyie kazi sasa na sio kusubiri kesho. Rai yetu kama Sea Sense ni kwamba wadau, kama ambavyo tumefanya kwa miradi mingine yote na kwa sekta zingine zote, tukusanye nguvu zetu, wakati ni sasa tushirikiane ili kuona kwamba rasilimali za bahari zinalindwa na zinaendelea kutumika katika hali ya uendelevu. Ndugu mgeni rasmi, utajiuliza kwa nini leo hii tunazungumzia mradi huu uko Bagamoyo. Ukirejea mawasilisho yaliyotangulia utaona kwamba Bagamoyo ni sehemu ya pekee kwa maana kwamba tumejaliwa kuwa na rasilimali nyingi, lakini tuna changamoto ya mji wetu unakuwa na maeneo ya uwekezaji sasa yako zaidi katika mkoa wa Pwani. Hii ikiwa na maana kwamba tunaongeza msongo katika matumizi ya rasilimali za bahari. Kwa hiyo lazima tukae sawa katika kuhakikisha kwamba tunakuja na mbinu mbadala na tunakuja na mbinu za kiubunifu na za kimkakati kuhakikisha kwamba rasilimali hizi zinalindwa. Kwa hiyo Bagamoyo kama ambavyo tumeona kwamba ni ya kipekee, ndugu mgeni rasmi, mradi huu unajikita zaidi kutumia ubunifu. Wakati utakapofika katika semina zetu na mafunzo, tutakuwa tunahitaji mbinu za kiubunifu katika kutekeleza miradi. Ni kipi tunachoweza kukifanya tofauti ili tuweze kufikia malengo tarajiwa kwa muda mfupi, lakini yale malengo ambayo ni endelevu.
Kwamba uvuvi ni mojawapo ya shughuli kuu za kiuchumi katika wilaya ya Bagamoyo na hasa katika jamii za wavuvi katika pwani ya Bagamoyo. Lakini hata hivyo, bahari ya Bagamoyo ni mojawapo ya maeneo muhimu yanayotambulika kitaifa katika masuala ya ikolojia ambayo iwapo yatasimamiwa vizuri Yanaweza kuleta tija na mapinduzi ya uchumi kwa wanajamii na kwa taifa kwa ujumla. Lakini uvuvi usiokuwa na tija ni mojawapo ya changamoto ya sekta ya uvuvi katika bahari ya Bagamoyo, kama ilivyo katika maeneo mengine ya pwani yetu ya Tanzania, kwamba tumekuwa tukijaribu tukiweka mipango kwa ajili ya kuendeleza uvuvi, lakini bado haujafikia ile tija ambayo tunaikusudia. Kuhusu mradi wa USAID Heshimu Bahari, huu mradi ndivyo utakavyokuwa unaitwa, USAID Heshimu Bahari. USAID Heshimu Bahari ni mradi wa kitaifa na unatekelezwa katika pwani yote ya Tanzania bara, ikiwa ni pamoja na tuseme katika pwani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu pia unahusisha maeneo kule Zanzibar. Kwa maana hiyo mradi umeundwa ili kuziwezesha jamii za pwani kushiriki katika usimamizi wa rasilimali kupitia vikundi vya usimamizi wa uvuvi na mazingira ya bahari na pwani, yani BMUs, lakini pia maeneo ya usimamizi wa pamoja ya uvuvi CFMAs. Utekelezaji utahusisha wadau mbalimbali ikiwemo kuanzia ngazi ya wizara, lakini pia mamlaka za halmashauri ya wilaya ya Bagamoyo, sekta binafsi na mashirika yasiyokuwa ya kiserikali.